Leo nimekuja hapa kuja kuona mradi wa shule yetu. Nataka nianze kwanza kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake la madiwani. Kwanza kwa kusimamia makusanyo ambayo naambiwa katika halmashauri hii sasa hivi mnakusanya mpaka bilioni 10. Na mimi najua hizo ni chache kidogo, mna uwezo wa kukusanya zaidi kwa sababu mna vyanzo vingi sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa amekuja, NFRA inakuja kukusanya mahindi na yenyewe italipa kodi, zitaingia halmashauri. Waheshimiwa madiwani, bado mna kazi ya kukusanya fedha za mapato yenu ya halmashauri. Endeleeni kubaini vyanzo vingine vipya. Endeleeni kubuni vyanzo vipya vitakavyoongeza fedha ili mpate nyingi zaidi. Na wapongeza leo madiwani kwa wazo la kutenga fedha mlioikusanya kujenga mradi unaoonekana. Mstahiki Meya anajua, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri anajua, tulipokutana kwenye vikao vya ALAT, moja kati ya udhaifu mkubwa wa halmashauri zetu ambazo zina mapato ya fedha hazitekelezi miradi inayoonekana mikubwa kama hii. Wanategemea fedha kutoka serikali kuu tu ijenge shule, vituo vya afya, barabara na vitu vingine. Na niliwaambia ni mwisho wenye vitu halmashauri kuto kukaa bila kujenga fedha, kutumia fedha na kujenga miradi. Badala yake fedha hizi zinazokusanywa ndani ya halmashauri ni za posho tu, halafu zinaisha tu, huoni kitu kinachoonekana kinachowasaidia wananchi waliolipa kodi. Sasa leo nimekuja hapa, nimewapongeza kwa mpango wa kujenga shule hii ya sekondari kwa ajili ya wasichana ambayo itaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini mkakati ni kwenda kidato cha sita. Kwa mapato yenu ya halmashauri hii, waheshimiwa madiwani, spidi ya ujenzi lazima iwe kubwa.